Huenda utakuwa na wewe ulilelewa na single mother, au hata kama hujawahi kulelewa na single mother, ulilelewa na wazazi wote wawili. Ila swali langu dogo tu, uliwahi kumsikia mama yako akimwongea vizuri baba yako ulipokuwa wewe na mama yako? Uliwahi kuona hicho? Uliwahi kusikia neno zuri kuhusu baba yako kutoka kwenye kinywa cha mama yako? Uliwahi kulisikia hilo? Mara nyingi sana wazazi wa kike wa brainwash watoto, huwalisha sumu na kuwaaminisha baba zao ni wabaya sana. Ndio maana hata wewe pamoja na ukubwa wako wote bado unaimba nani kama mama, na unaamini kwamba baba yako alikuwa mjinga sana, alikuwa na akili, alikuwa mbinafsi. Lakini hautajua baba yako alikuwa mtu aina gani mpaka utakapokuja kuwa mkubwa ukawa na wewe baba kwenye familia yako, utaelewa. Wakati mama yako alivyoachana na baba yako, yeye aliondoka na nyinyi. Baba yako alibaki peke yake, hakuwa na mtu wa kuzungumza naye. Lakini mama yako alikuhakikishia na akakuaminisha kwamba baba yako amechagua pombe au amechagua wanawake wa nje kuliko nyinyi. Hayo maneno ya mama yako yakakujengea chuki na ukamdharau baba yako, ukamtukana na ukamwona mpaka leo hauwezi ukakaa hata ukataka kuzungumza naye kwenye simu. Lakini mpaka utakapokuja kukaa kwenye nafasi ya kuwa baba au utakapokuwa umeingia kwenye familia, utakuja kuelewa kwamba baba yako alikuwa mtu aina gani. Yule baba ambaye yuko pale nyumbani, ambaye yeye anaondoka nyumbani usiku, anarudi usiku, huku mama yako akikuaminisha kwamba unakuta yuko kwenye umalaya wake. Hivyo unajua kwamba na yeye anapenda apate muda wa kulala, ila harakati za maisha na kuwahudumia nyinyi, kuhakikisha mmekula, mmelala, mmevaa, ndizo zinamfanya yeye mpaka anasahau kuvaa vizuri. Hivyo unajua kwamba robo tatu ya maisha ya baba yenu au robo tatu ya maisha ya baba yako alikuwa amewekeza kwenu, amefanya vingi kwenu, lakini hata siku moja hajawahi kuonesha hata kimoja wala kukisema kwenye mdomo wake. Ishi na mama yako ujue madhaifu ya baba yako na mengine mengi mabovu kumuhusu baba yako. Ila ishi na baba yako, hautawahi kusikia madhaifu ya mama yako. Jifunze. Tunawachukia sana wazazi wa kiume kwa stori tulizopewa na mama zetu. Tunawachukia sana baba zetu kwa stori tulizotoa kwa mama zetu. Tunaamini kama kina baba ni wakatili sana, ni wabinafsi sana, ni malaya sana. Lakini ukweli ni kwamba mama yako hajawahi kukuambia madudu au vituko alivyowahi kumfanyia baba yako. Hivyo unajua ni mara ngapi baba yako alilazimika kuacha kuchukua uwajibikaji wake, alilazimika kuacha kuchukua maamuzi magumu kwa sababu tu ya kuendelea kutaka kuihudumia familia yake. Hivyo unajua ni kina baba wangapi wanaondoka na kuziacha mali walizotafuta usiku na mchana kwa jina lako wewe kwamba ni mali za watoto, wakati ametafuta yeye peke yake. Hivyo unatambua kwamba mama yako alikuwa anakutumia wewe kama kivuli au kigezo cha kuendesha maisha yake. Wapo kina baba walioacha mali kwa wanawake kwamba ni mali za watoto, lakini mpaka watoto wanakuwa hawakuti hata kitu kimoja. Lakini hakuna mtu anayesema kuhusu hilo. Ikitokea baba yako na mama yako wanaachana leo, nusu ya mali aliyopewa baba itachukuliwa robo kutoka kwake, itaongezwa kwa mama yako kwamba ni kwa ajili ya watoto, yeye ndo anabaki nao, kwa anawatunzia watoto. Na bado ile nyingine aliyobaki nayo baba inaanza kufuatwa kwa jina la matumizi ya watoto. Hivi unajua ni mangapi ambao wanapitia kina baba kwenye maisha yao mpaka wanakufa? Hakuna anayejua kuhusu hilo. Hakuna anayefuatilia kuhusu hilo. Kuna wakati ifike ujifunze, muheshimu na mthamini sana baba yako, hata kama si kwa kumpa chochote, ila heshimu uwepo wake. Haijalishi mama yako alikwambia nini kuhusu baba yako, ugomvi wako wewe na baba yako haulikuwa kuhusu ugomvi, ulikuwepo ni kati yako mama yako na baba yako.
Na baba yako aliamua kukuacha kwenye mikono ya mama yako kwa sababu mama yako alikutumia wewe kama kigezo. Alikutumia wewe kama fimbo ya kuja kumwadhibu baba yako ukubwani. Alikulea na akakuandaa si kwa sababu alikuwa anakupenda. Alikulea na akakuandaa kwa sababu alikuwa anataka kuja kumwadhibu baba yako pindi utakapokuwa umekuwa mkubwa. Na hata leo imekuwa hivyo. Robo tatu ya kina mama hawapendi watoto, ila wanawaandaa kama kigezo cha kuja kuwasaidia ukubwani. Na ndio maana kila unapotaka kufanya chochote, mama yako anawahi kukinga kifua na kuambia, nilikutoa tumboni kwangu, unaacha kunifanyia hivi. Maneno yao mara nyingi ni maneno ya kukuwajibisha. Kisaikolojia tunafanya ana manipulate. Anakufanya ujihisi mwenye hatia na una wajibu wa kumhudumia, lakini hauna wajibu wa kumhudumia baba yako wala kumsikiliza. Ila unapaswa msikilize yeye tu. Wewe ni mtoto wa kiume, wewe ni mtoto wa kike. Hayo maneno aliyokuambia baba yako ndio leo yatakufikisha hapo unadhani. Mama yako amekufanya leo uko hapo ulipo. Laiti ungepata maneno kutoka kwa baba yako yenye uhalisia, au ungejifunza kukua na kuchambua, leo usingekuwa hapo ulipo. Kama una nafasi, kama bado uko hai na wazazi wako pia wako hai, haijalishi amekulea baba, amekulea mama, ugomvi wa wazazi wako wewe haukuhusu. Ugomvi wa baba yako na mama yako sio sehemu yako. Yale maneno anayokuambia baba yako kuhusu mama yako ni maneno yake aliyotunga kwa maslahi yake binafsi. Neno ambalo unapaswa kuliamini ni lile atakalokuambia baba ukiwa wewe na yeye, kama ni kweli alikutelekeza kwa sababu hakukuhitaji. Kuna wengine wameachwa kwamba baba zao walikataa mimba, lakini unajua tabia za mama yako kabla ya baba yako. Wakati mwingine mama yako hakuwa mwaminifu, jambo lilomfanya baba yako awe na mashaka juu ya ujauzito wako, kwa sababu mama yako alikuwa na wanaume zaidi ya mmoja. Ndicho kilichomfanya pengine baba yako akawa hana uhakika juu ya hicho ambacho mama yako amesema kuwa na mimba yake, kwa sababu anamtambua vyema mama yake sio mwaminifu. Hivyo utakapokuwa umekuwa mkubwa alafu kaona tabia za mama yako kwa macho yako, utaelewa. Na kama mama yako alikuwa ni mwanamke mzuri sana, na kama mama yako alikuwa mkweli sana, ila baba yako ndo alikuwa mbaya, hebu jiangalie mpaka leo mama yako anaishi na nani? Mbona hakuolewa na wanaume wengine? Na kama aliolewa, kwa nini aliachana nao? Na kwa nini wao walimwacha? Je, wanaume wote walimwacha kwa sababu walikuwa ni wabovu? Ni kweli kwamba baba yako alikuwa na shida, ni sawa. Baba yako ndo alikuwa na shida. Na vipi kuhusu baba wa wenzako pia ambao pengine amezaliwa tumbo moja na mababa tofauti, na wenyewe pia walikuwa na shida? Kuna siri ambayo mama yako hajawahi kukuambia kuhusu maisha yake na tabia zake. Ukishakuwa mkubwa, jifunze kuishi. Jifunze kwa kufata yale unayoweza kuyamudu. Usifate tabia za mama yako, usifate maneno yake. Ukiwa mkubwa, chambua linalokufaa, tumia. Ukiona hili alikufaa, achana nalo. Tabia za mama yako ambazo bado hajajiweka wazi ndizo tabia ambazo zimemfanya baba yako akakimbia. Baba huwa haondoki kirahisi, huwa anaweza kuvumilia zaidi ya mara 100, ila anapochoka ndipo huondoka. Hivyo kuwa makini sana na maneno ya mama yako, kwa sababu mama yako si kwamba anafanya vile kwa sababu anakupenda, ila mama yako anafanya vile anavyovitaka yeye kwa faida zake mwenyewe. Kama bado na wazazi wako wako hai, tafuta namna ya kupatana nao. Ugomvi wa baba yako na mama yako katu kama usiwahi kuingilia, itakukosti.